Makombora ya Wahouthi wa Yemen yamevuruga hesabu za Marekani na Israel. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi, amesema kuwa usahihi wa makombora ya Yemen umevuruga kwa kiasi kikubwa hesabu za kimkakati za muungano wa Israel pamoja na Marekani. Araghchi amepongeza operesheni zilizozaa matunda za Yemen za kuwaunga mkono wananchi wa Palestina. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran ameeleza haya jana katika mkutano na waandishi wa habari mjini Teheran wakati alipokuwa akibainisha hatua kubwa athirifu zilizotolewa na nchi za Kiarabu hasa Yemen katika kuwaunga mkono watu wa Gaza na kambi nyingine za wapiganaji. Araghchi ameashiria pia mashambulizi ya siku kadhaa zilizopita ya jeshi la Yemen la Kihouthi ambapo lilitumia kombora lake la hypersonic na kupiga ndani kabisa ya ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel ambazo ni za Palestina. Wananchi wa Yemen kwa kutegemea makombora walioyaunda wenyewe na zana za kujihami wamecheza nafasi isiyo na kifani na kushiriki pakubwa katika kuwahami wananchi wa Palestina tangu kuanza kwa operesheni ya Al-Aqsa dhidi ya adui Israel, amesema waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Iran. Katika sehemu nyingine ya mkutano wake na waandishi wa habari, waziri huyo wa mambo ya nje wa Iran amesisitiza kwa mara nyingine tena juu ya uungaji mkono usiolegalega wa Teheran kwa wanachama wote wa mhimili wa wapiganaji, akisema kwamba ni wakati wa kuunga mkono wapiganaji katika kuhakikisha kwamba wanaunga mkono upande wa watu wa Gaza. Hata hivyo, Israel imefanya mashambulizi makubwa katika baadhi ya maeneo ndani ya ukanda wa Gaza, lakini pia imefanya mashambulizi katika maeneo mengine katika eneo la nchi ya Lebanon, na hata katika kipindi cha hivi karibuni imefanya mashambulizi yake huko Yemen, ikisema na kuapa kwamba itahakikisha inaharibu miundombinu ya wanamgambo hao wa Kihouthi kutoka nchini Yemen. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ambayo yanatokea wakati huu ambapo wa Yemen wapo katika mapambano makali dhidi ya Israel, lakini pia waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi anasifu makombora ya wa Yemen namna yalivyovuruga mahesabu ya Wamarekani pamoja na Israel, na kubwa zaidi ni kutokana na kwamba makombora hayo hayakuweza kuzuiliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Israel. Ikumbuke kwamba Israel ina mifumo mingi ya ulinzi wa anga, baadhi ikiwa imetengenezwa ndani ya Israel ikiwemo Iron Dome, lakini pia vizuia makombora vilivyotoka nchini Marekani vya THAAD, lakini vyote hivyo havikufua dafu tangu kuanza kwa mashambulizi yaliyoanzishwa na wapiganaji wa Kihouthi kutoka huko nchini Yemen. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa The World News, na sisi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Basi endelea kuwa nasi. Jina langu ni Adam Hussein.